Jina la Yesu. Mungu awaachilie baraka katika jina la Yesu Kristo. Hata yaliyoliwa na nzige na palale na mandomando na tunutu, hiyo miaka rejeshewa yako uliyopoteza mwaka wa 2020 na 2021 uliyopoteza, rejeshewa katika jina la Yesu, rejeshewa. Maana 2020 watu waliregeshwa nyuma, watu walipoteza vitu vingi sana, walipoteza vitu vingi sana. 2021 watu walipoteza vitu vingi sana, lakini si kwamba hawakuwa wanafanya kazi. Nami nakutabiria mwaka huu, mwaka wa 2022, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu akutane na mahitaji yako. Wacha kulilia watu, watakuanika kama nguo. Shida zako siambie watu, mahitaji yako siambie watu. Wengine wakati unawaambia ndio wanashangilia. Unamwambia anakwambia pole, lakini ndani anasema umepatikana, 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 umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mahitaji yako Yesu. Aliwauliza, mna kitoweo? Chakula? Mmekesha usiku kucha, hatuna. La, kawambia tupeni. Yesu alipoongea na bahari ilitoa samaki. Mungu azungumze na kazi ya mikono yako. Yesu abariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu abariki hiyo biashara yako na waachilie upako katika jina la Yesu Kristo. Upako wa kuinuliwa, kuna upako wa kubarikiwa. Sitaki kujua maisha yako iliharibiwa na nani, mikono yako iliharibiwa na nani. Maana wengine ukimpatia 20,000 ni kama ndio umemletea shida, maana mikono yake pesa hazikagi. Shetani ashindwe. Ukimpatia 20,000 ni kama ndio sasa ndio unamuongezea shida. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya umasikini wa hawa wanafunzi saba, laana ya umasikini, madhabahu ya umasikini ilivunjika na wakabarikiwa zaidi na zaidi. Siwaamini mwaka huu Mungu akubariki zaidi na zaidi. Siwaamini mwaka huu ni mwaka wako. Siwaamini tu mwaka huu naenda kununua plot yangu, mwaka huu naenda kukamilisha project yangu. Mwaka huu siwaamini tu. Yesu mwenye baraka zote awaachilie. Nasema Yesu anene neno moja tu kwako linatosha kubadilisha historia ya maisha yako. Ni Yesu peke yake wa kukutoa katika maisha ya uhitaji ukaingia katika baraka katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni yule yule wa jana na leo hata kesho, hajabadilika. Na tende kazi kwako. Alibadilisha wenye ukoma wanne waliokuwa wametupwa hawana maana, walikuwa wamewekwa kwa lango la Samaria. Hapo hapo alikuwa amewekwa, lakini nabii wa Mungu Elisha alipotabiri, Roho wa Bwana akawaangukia na akawapa ufahamu. Roho wa Mungu, upako wa Mungu uliwaangukia, wakasemezana wao kwa wao, tukikaa hapa tutakufa na njaa. Tuseme tuingie mjini nako tutakufa na njaa. Sisi Tuliendee jeshi hili. Wakituhifadhi tutapona, wakituua potelea mbali. Na mapenzi ya Mungu wewe ishi. Mapenzi ya Mungu wewe sio kufe. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ishi katika jina la Yesu Kristo. Mpaka upindane na macho yako. Pe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliokaa lango la Samaria wakatoka wanaliendea jeshi la Washami, watu waliokuwa na silaha, na Mungu akaingilia ndani yake. Vitu vingine shetani.